Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Fantana pamoja na Watanzania. Fantana pamoja na Watanzania. Tunafahamu Watanzania walivyo wakurupukaji jamani wa mambo. Si Fantana kaweza kuposti zake picha zake kama nane. Comment za wabongo zipo nyingi mno na wengi wanamwambia Fantana kwamba Diamond Platnumz kamrudia Zuchu, yuko kwa Zuchu, mtu ambaye Zari the Boss Lady alikwambia kwamba Diamond Platnumz yuko na mrembo Tanzania, lakini Fantana ukawa hauamini kile ambacho Zari the Boss Lady anakizungumza, ukawa unaamini ni uongo, ukawa unaamini Zari labda anamtaka Diamond Platnumz, Zari labda haja move on, lakini kumbe Zari alikuwa anaongea ukweli. Sasa wanamuuliza Fantana, umeona makisi kama yote Zuchu alikuwa anajiachia kwa Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Lakini pia Fantana si kwamba hawa Watanzania wanaenda tu kucomment, lakini pia wanamfollow. Fantana ameingia katika drama hizi za yeye na Diamond Platnumz na nini. Alikuwa na followers kama 300,000 na kitu, 200,000, 300,000 na kitu. Lakini baada tu ya kuingia katika hizo madrama manini na kaingia pia katika beef na Zari Boss Lady, madrama kama yote, sasa hivi followers wameongezeka kwa kasi. You can imagine kutoka watu 300,000 mpaka sasa hivi tunazungumza ana watu 600,000, anaelekea 620,000. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo Watanzania wana matimu haya, unajua zile, na wapo tayari kumfollow mtu yoyote ambaye anaonekana yuko karibu au anahusishwa katika mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Fantana amejiokotea zake followers kama 500,000 kabisa kutoka kwa Watanzania, na bado anazidi kila siku kuongezeka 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 kwa kipindi kifupi sana. Alikuwa sasa hivi watu 200,000, sasa hivi anaenda kupiga 1M kwa bonge la star. Watu wakiangalia page yake bonge la star. Lakini ndio hivyo watu wanasema kwamba ni wambea ndo wamejazana humo. So unaweza ukaona hapa comment za watu walizo ambavyo zilivyo nyingi za Watanzania wanasema umeona kila ambacho Diamond Platnumz kaweza kukifanya. Kwa hiyo maana yake hata Wagana wenyewe wakiona okay, Fantana amekuwa star bwana, sasa hivi ana followers karibia milioni ngapi? Wakiingia mle lugha ambao wanaikuta mle sio Kiingereza. Kama ni Ghana labda wana makabila yao huko, sio makabila ya Ghana, wanakuta ni Kiswahili. Wao wanachanganyikiwa, nini tena hiki? Fantana amepata wapi watu hawa? Unajua zile. So yeah. So Fantana ameposti picha zake hizo sita. Huyu akaja akasema hivi, uliona Zuchu na Diamond Platnumz Fantana au bado? Huyu akaja akasema Diamond Platnumz is marrying Zuchu soon. Akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema kwamba you are such a beautiful human. Mwingine pia akaja akasema my baby girl for life. Huyu akaja akasema Fantana Diamond Platnumz is kwamba Diamond Platnumz is about to give Diamond Platnumz jamani, anasema Fantana Platnumz about to give Diamond Platnumz. Sijaelewa hapa alichokiandika. Mwingine pia akaja akasema dada, kwa nini ulimla kaka yetu na domo lako hilo? Wanamwambia Fantana kwa nini alimla Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz anasema kwamba Fantana alikuwa hanikis ila alikuwa ananila. Alikuwa ananila. Sasa kwamba hivi wewe na Diamond Platnumz mpo kwenye mahusiano? Akamtagi hapo Fantana namuuliza hivi Fantana, wewe na Diamond Platnumz mpo kwenye mahusiano au la hasha? Yakaja akasema kwamba only one Fantana. Yakaja akasema kwamba oh, my queen is in Lagos. Mwingine yeah, of course Fantana pia ameweza kuposti hapo yuko zake huko Lagos anakula maisha, anakula bata. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Fantana, umejionea Zuchu anavyomkisi pia Diamond Platnumz. Yeah, unaona hawa ni Watanzania hawa wanamwambia Fantana umejionea Zuchu ndo ambavyo anamkisi Diamond Platnumz. Yakaja akasema kwamba oh my god, my brother Diamond Platnumz is here to chop you Fantana. Yakaja akasema kwamba Fantana anasema kwamba mapaminu, sijui maana gani. Anasema kwamba Fantana In a swanky Jerry voice. Huyu akaja akasema Fantana tunakupenda. Hawa ni Matanzania hawa. Huyu akaja mwingine pia akasema, oh, nasemaje huyu? Mwingine pia akaja akasema kwamba Diamond Platnumz jana alikuwa na Bibi Zuhura, eti umemuona? Huyu akaja akasema Masimba. Huyu akaja akasema ai chop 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 chop. This is juice suya. Mwingine pia akaja akasema hit. Mwingine pia akaja akasema kwamba kila nikilala na kuona kabisa wewe ni mke bora kwa Diamond Platnumz. So huyu hapa ni shabiki mpaka anawaotea. Anasema kwamba bwana akilala anaota, akilala anakuwa na his na feelings zile zinakuja kichwani mwake kwamba hakuna mwanamke mwingine ambaye anamfiti Diamond Platnumz kama Fantana. Kuna mwanamke mwingine ambaye anamkaa Diamond Platnumz kama Fantana. Huyu hapa anasema kila akilala analiona hilo. Kila akilala analiona hilo. Linakuja akilini mwake, linagonga kichwa chake kwamba bwana nobody ambaye anamfiti Fantana kama Diamond Platnumz. Haya, hao ni mashabiki ambao wanamuelewa Fantana. Huyu akaja akasema kwamba will you attend the wedding ceremony? Huyu akaja akasema couple, anasema kwamba with the sauce. Huyu akaja akasema huyu aliona Zuchu na Diamond Platnumz au bado? Kwamba bwana Fantana hivi kweli aliweza kuona Zuchu na Diamond Platnumz yale mahaba yao ambao walikuwa wanapeana pale Mlimani City au bado? Watu wanamwambia, wanamuuliza Fantana kwamba aliona yale mahaba au bado hajayaona, ili waweze kumchana, ili waweze kumtumia picha, waweze kumtumia nini. Na inawezekana pia Watanzania walivyo na mambo ya hovyo, tayari wameshamfuata huko DM na wameshamtumia mapicha picha kama yote kwamba Fantana si you are Diamond Platnumz. Unaona bwana yuko na mrembo ambaye uliambiwa na Zari the Boss Lady, lakini uko unaamini kwamba Zari the Boss Lady anakuonea wivu, Zari the Boss Lady ni muongo, Zari the Boss Lady ni liar. Jionee mwenyewe.